Kufafanulia ili tutakapojiunga kwenye wasia tusiwe na shaka na tusiwe na sehemu ambayo kidogo inakuja kuielewa sehemu au zoezi hili la wasia, kwa sababu kama alivyosema Sheikh Said, unapoingia kwenye mfumo wa wasia au unapoingia kwenye mfumo maalum ambao unatakiwa uutekeleze, kiuhalisia unatakiwa uwe unafahamu nini unachokifanya, na jambo kama utakuwa unaifahamu kwa undani, kwa elimu ya uhakika, utapata ladha yake, na ndipo utakapojua faida haswa ya kulifanya jambo husika kwa kulitambua. Kwa hiyo kama kuna mwenye swali, Sheikh Said yupo atatusaidia juu. Karibuni.
Asalamu alaykum. Nataka niulize kwamba swala kwa mfano napojiunga na wasia, yani kama mimi kwa mfano na familia yangu na kumejiunga tayari au ni mimi tu peke yangu?
Wasia kila mtu anafanya wake. Mke wako pia anatakiwa ajiunge na wasia. Watoto wako walikwishafikisha umri wa miaka 18 pia anatakiwa ajiunge. Kama ni mwanafunzi pia wao ni rahisi sawa kujiunga, na anaandikiwa kipato chake ambacho mchango wake nadhani unakuwa kama ni shilingi ngapi? 5,000 kwa mwezi, eh? Unaona? Kwa hiyo ni vizuri wanafamilia wote wanaostahili kujiunga wajiunge, ila lazima wawe na rasilimali ambao wataorodhesha. Kama hamna rasilimali itakataliwa, sababu wasia ni lazima utoe rasilimali, kama una nyumba, kama una shamba, kama una pambo ya dhahabu na nini na kadhalika, ambazo kutolewa nini wasia.
Naam, asalamu alaykum. Naomba kusaidiwa sehemu moja. Kwa mfano, umeorodhesha mali zako na ukaziingiza kwenye mpango huu wa wasia, na huku tayari una kizazi, na baada ya kufa mali zile zinatakiwa zigawanywe kwa warithi, na wewe umeziingiza kwenye wasia. Je, sehemu hii ikoje? Zitagawanywa kwa warithi au kwanza zitalipiwa hisa ya idadi halafu ndio zigawanywe, au hazitagawanywa kwa warithi, zitaendelea kuwa kwenye wasia mpaka mwisho wa mali hizo?
Ukishasema neno wasia, tena hiyo sio mali yako. Mtu yote ukimuhusia, achilia mbali mfumo huo, mtu mwingine yote ukimpa, warithi wako hawatakuwa na haki, ile mali sio yako. Kwa hiyo ile mali inakuwa ni jumuiya. Sasa unapofariki mtu ambaye ametoa wasia, wale warithi wako, ndio maana ninasema ni vizuri sana wafahamu mapema na andikwa mapema wasia huu, ili kuepuka matatizo hayo, wote wale wanakuwa wanajua. Kwa hiyo inapofariki, kama mali zilizoachwa, kama wasia ulitoa 1 ya 10 iende kwa Ahmadiyya, basi 1 ya 10 ile itakwenda kwa Ahmadiyya, zitakazobaki ndio watagawana warithi wako. Kama uliandika 1 ya 3 ndio iende kwa Ahmadiyya, basi mali zako zote zitagawanywa katika mafungu matatu. Fungu moja litakwenda kwa Ahmadiyya na mafungu mawili ndio watagawanya kwa warithi wao, ndio wana haki wao kugawanya, na hairuhusiwi kutoa zaidi ya 1 ya 3 kulingana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama kuna mali, kwa mfano pengine una mashamba 10, nasema haya mashamba 10, ili shamba moja ili ya jumuiya, nilitoa wasia mali ya jumuiya. Kwa mfano una mashamba 10, wewe umetoa wasia. Katika wasia ni kwamba katika uhai wako utaendelea kutoa mali ile sehemu ya 10. Kama una mashamba 10, ile shamba moja mapato yako unaweza kaamua mwenyewe mapato yake yote yakawa yanakwenda kwenye jumuiya. Na unapofariki lile shamba moja kwa moja ni la jumuiya, na mali yote ambayo umetoa katika wasia kwa mali, kwa maana hii. Kwa hiyo kama umeamua tu, hujaeleza kwamba shamba fulani ndio la jumuiya na nini na kadhalika, lakini mali yako yote utakayoacha 1 ya 10 wakati ukiwa hai utaendelea kutoa ndani ya jumuiya, na baada ya kufariki kwako mali uliyoacha itaendelewa kutolewa katika jumuiya. Sasa kuna kitu kimoja huwa kinatokea. Kuna mali, kwa mfano unaweza kuwa una nyumba, gharama yake ni kiasi kadhaa, pengine milioni 20 au milioni 10.
Wewe wasia wako ni 1 ya 10. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba ukaipiga thamani yako ile nyumba ukakonza milioni 10, kwa hiyo ukatoa milioni 1 kwa jamaati, ukapewa risiti ya wasia jaidad. Ile nyumba tena ikawa sasa haina deni kwa jumuiya, kwa sababu umekwisha itolea mali yake. Hiyo ni jaidad, yani rasilimali. Lakini kuna kile kipato ambacho unapata wewe, umefanya hivi, umefanya kazi, umefanya na nini, hiyo unaendelea kutolea wasia wako wakati ukiwa uko hai, na utakapofariki vile utakayoacha mali yako ambayo utakayoacha ambayo hujaitolea katika uhai wako ukapata certificate yake, ili pia sehemu ya 10 sehemu ile wasia ulioweka unakuwa umetolea.
Naam, asalamu alaykum. Naomba niendelee tena kuuliza sehemu hii kwamba kwa mfano marehemu ameacha mali ambazo aliziingiza kwenye wasia, kwa maana alikuwa ameorozesha kisha amepeleka kwenye orodha yake, ameingia nazo kwenye wasia. Sasa baada ya kufariki, mali zile zikaja zikapigiwa thamani, kwa maana pengine milioni 10 ikachukuliwa asilimia hiyo ikapatikana milioni 1. Wale warithi wanatakiwa wailipe ile pesa kupitia mali zile. Sasa pengine hawakupata pesa ya kulipa kwa wakati, nadhani kipindi chake ni miaka 2, hawakupata pesa ya kulipa kwa wakati ule miaka 2. Then kama hawakupata pesa ya kulipa miaka 2, watatoa ripoti sehemu husika. Mthamini anakuja tena kuthaminisha kwa wakati ule. Kwa mfano kama nyumba thamani yake inapanda kila wakati. Sasa deni la kwanza hawajamaliza na linakuja kwa mara ya pili, inathaminishwa ile mali inakuwa milioni 15, sio milioni 10 tena, milioni 15 inakuwa milioni 1.5 deni la jaidadi. Kwa hiyo kule waliacha pengine 500,000, huku milioni 1.5 mara ya kuwa milioni 2. Kiwango cha kulipa ni kile kile miaka 2. Hawakumaliza sehemu hii inakuwaje?
Yaani ni kwamba kanuni, kwa mfano hii nyumba yako unapotaka kuitoa wasia na ukailipia wakati huo, inatazamwa thamani ya soko ya wakati huo. Haiwezi kwenda miaka nyuma 10 nyuma iliyojengwa, imejenga kwa shilingi 1000 akasema mimi natoa shilingi 100. Hapana, inatazamwa kwa wakati huu, na lazima kuwa na uthibitisho kabisa, jamati na wataalamu mbalimbali kuthibitisha kweli hii ndio inayokubaliwa hiyo. Sasa baada ya miaka 2 kama hujalipa, unapoamua kulipa tena, ni lazima wakati ule tena ifanyiwe tathmini hiyo nyumba au shamba na nini, ionekane na kiasi gani. Kwa hiyo utalipa kulingana na thamani ya wakati ule. Sasa kama ilikuwa milioni 10 wakati ule sasa imeshapanda, kwa mfano Mtwara huko siku hizi sasa inakuwa sehemu tajiri, petroli, korosho, nini, makondo wanainemeka. Sasa sidhani kwamba Mtwara hii ya leo ukaifananisha na ile Mtwara wakati wa Nyerere, watu wakipelekwa kule wanakimbia, wanaamua bora hataki kazi. Itafika zama watu watakuwa wanakimbilia Mtwara sababu tutakuwa na mali kule, soko litakuwa kule. Sasa kule utajikuta kwamba una bei yake ni kubwa, milioni 10, safari hiyo itakuwa pengine milioni 100. Kwa hiyo wewe utabidi ulipe milioni 10 sasa badala ya milioni 1, sababu ndio thamani wakati ule. Ukiwahi kulipa mapema basi utalipa kulingana na thamani ile. Kwa hiyo ni thamani wakati ule ndio inatumika kulipia.
Umeshindwa kulipa kwa wakati huu, hadi lingine linakuja. Deni la kwanza litaachwa, je, deni la pili au
Wewe kwa mfano ulitakiwa ulipe milioni 10. Sawa? Ukuweza kulipa, imepita miaka 2. Tathmini ikafanyika ikaonekana kwamba sasa unatakiwa ulipe milioni 100. Sasa ile thamani yalipo automatically na ukuwepo ni hili la sasa. Yaani lile limekuwa transformed, limebadilika katika deni. Sio kwamba ulipe hii na ile ya zamani. Wewe unalipa thamani ya wakati uliopo. Sawa? Nadhani nimeeleweka eh?
Mimi nilikuwa naendelea kuuliza kwamba huu mpango wa wasia umeanzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe katika wakati huu wa Uislamu, ama na manabii waliopita kabla ya Uislamu, ukiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kwamba nao walitumia mpango huu wa wasia, na kama walitumia, je, walitumia kwa jina hili kama tunalofahamu sasa hivi wasia, au kulikuwa kuna njia nyingine ambayo ilikuwa inafanania au iko sawa na hiyo?
Tunaposoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakuta kwamba kulikuwepo na wasia, tena aliagiza, yeye ndio aliagiza kwamba unaweza ukatoa wasia mpaka 1/3 ya mali yako, sio zaidi hapo. Warithi wako pia wana haki wasitaabike hapo baadaye. Lakini sio lazima kwamba mfumo huu uliopo sasa hivi ndio ulifanyika kwa kila nabii. Hapana, kila zama kunakuwa na wakati wake na hali yake na mazingira yake. Details hizi tunazozipata hizi ambazo Sayyidina Ahmad alayhi salam Mwenyezi Mungu alimfunulia kupitia ilhamu, na details zake zimekuwa zimewekwa kwa kina na marefu, lakini cha msingi kipo pale kwamba kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu kumenasibishwa na kuswali. Kila sehemu tulisema simamisha swala, utakuta pale kumekuja na swala la kutoa zaka au kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu, kama ile aya niliyosoma mwanzoni katika sura Bakara.
Assalamu alaikum. Na natumai kwamba kuna jingine ambalo pengine linaongezeka katika swala la kuorodhesha mali za marehemu, ikiwemo akaunti ya benki. Sasa kwa kawaida ya akaunti huwa ina heni, inapanda na kushuka. Hii hesa ya idadi yake inakuwaje kwaje? Kwa sababu pengine kama mwenyewe aliwekeza milioni 2, halafu bado uhai wake akaenda akapunguza milioni 1, ikabaki milioni 1, halafu akafariki, watoto wakaja wakaiongeza ikawa milioni 3, halafu wakaja wakachukua ikabaki milioni 1,500,000. Hii hesa ya idadi yake inakuwa shilingi ngapi?
Fedha zilizoko benki sasa jadadi, hiyo ni rasilimali ambazo zipo, vitu, nyumba, kuna mashamba, kuna gari, kuna nini, vitu vingine vinahamishika na vitu vingine havihamishiki, fedha na nini na kadhalika. Sasa mtu anapofariki anatakiwa itolewe ile wasia yake, waila haziko kwenye makaburi, unless apatikane mtu ambaye ajipige kifua aseme mimi nitalipa. Hapo naweza kupatikana ruhusa mahsusi yeye kuzikwa katika makaburi yake. Kwa hiyo katika suala la benki, zitatizama fedha zilizopo benki wakati ule anafariki ndio zitolewe kama nani. Kwa hiyo mtu anapofariki fedha zilizoko benki hazina, ni fedha ambazo zipo, kwa nini zikawe kulipa? Zilipo tu mara moja kwa wakati ule, na inatakiwa zilipo mara moja. Zile fedha zilizoko benki ni fedha ambazo tayari ziko mkononi, mtu ahirishe kwa sababu gani? Labda pengine anaweza kitu akakwama, labda nyumba pengine sijapata mnunuzi au na nini na kadhalika. Siku akija kupata mnunuzi, labda pengine imepita miaka miwili, itatizamwa bei ile aliyopata na atalipa ile na nini. Lakini kitu kama fedha zilizoko benki, zile ni fedha ziko pale. Baada ya ile mirathi kuna nini, yule msimamizi wa mirathi yeye atasema kwamba kuna wasia wake huyo alitoa, kwa hiyo inatolewa ile fedha bali maalum inakwenda inalipwa ile nani. Na yule ambaye anayepata wasia, anayefanya wasia anatakiwa alipe kila mwezi, sio aweke fedha zake nani. Sinama anasema miezi 6 ikipita bila kulipa mchango, wewe haumo katika jumuiya, na ukiwa katika wasia miezi 6 ikipita unafutwa katika wasia. Ndio.
Kwa hiyo unapojiunga na wasia kwamba lazima kila mali yako ulionayo uiorodheshe kwenye wasia, au ni baadhi ya mali labda.
Na unatakiwa kipato chote ukiorodhesha, na hapo ndio utakuwa mkweli, sababu kila ulicho nacho unatakiwa ukitolee katika njia ya Mwenyezi Mungu, kifanye kazi ya Uislamu, 1 ya 10 au 1 ya 9, ya 8 mpaka ya 3, kadiri utakavyotoa mwenyewe. Ahadi. Kwa hiyo ni lazima kuorodhesha, na ni kosa kuficha mali yako bila kuorodhesha. Ikijulikana unatolewa nje ya wasia, unafukuzwa kwenye wasia.
Labda kama umeanza kutoa wasia, umeanza na 1 ya 10, ukaja 1 ya 9, ukaenda mpaka 1 ya 3, baadaye unaona uchumi umeyumba, unaweza ukarudi tena 1 ya 10 na
Ni vizuri kama ujipime wewe mwenyewe, usije baadaye ukaleta ukalazimika tena urudi kwenye mambo. Ukishatoa 1 ya 10 ni 1 ya 10, sasa 1 ya 9 1 ya 9. Sasa kama umenani mfika wakati hali imeyumba ukashindwa hivyo, sasa hiyo utawasiliana na markaz, unaweza kuomba kwa khalifa. Tazama na hali yako, anaweza akatoa, ni khalifa ambaye anaweza akatoa idadi hiyo. Lakini ni vizuri kujipima. Kwa mfano hata 1 ya 10 unaweza kafika hali ukashindwa kutoa. Kwa hiyo uwe makini katika utoaji, hakikisha kwamba unatoa kitu ambacho sio baadaye ukaja kujuta.
Kama imetokea umejiunga katika wasia, kwa mfano nimejiunga mwaka huu, nimeorodhesha mali nilizokuwa nazo, lakini kwa bahati nzuri labda mali zikazidi kuongezeka miaka kadri inavyokwenda, na zile sijaziorodhesha katika wasia ambao nimeujaza mwaka huu, hapo inakuwaje?
Kila mali itakayoongezeka utatakiwa uiorodheshe kwenye wasia. Mfano sasa hivi huna nyumba, mwakani umejenga jumba zuri, hilo lazima uliorodheshe. Umenunua shamba pia lazima uliorodheshe na thamani yake. Sasa ukinunua nyumba unaweza ukailipa wakati huo huo, hii imeruhusiwa kwamba umenunua nyumba pengine milioni 200, basi milioni 20 unatoa katika nani. Shamba pengine umenunua milioni 30, milioni 3 unatoa katika nani. Unapata certificate maalum. Baada ya kufa wewe, jumuiya inakuwa haikudai tena wewe wasia wa vile vitu. Kwa hiyo njia nzuri unaponunua kitu, kama unaambiwa bwana hii milioni 200, jipigie mwenyewe tu kwamba hii ni milioni 220, unakwenda unatafuta milioni 220, 200 unanunua ile nyumba, 20 unazipeleka katika jumuiya, unapata nini? Inakuwa urahisi. Waila unaweza ukazaa tafrani, wale warithi wakashindwa kutoa, basi kama umeshajidhulumu mwenyewe. Sababu watu matatizo mengi yametokea, ndio maana mpaka ikawekwa hivi kwamba watu ni vizuri wajitolee wakati wakiwa wenyewe hai wakalipia hivi, sababu ya kuepuka matatizo namna hii. Wale wanaobakia baadaye wengine wanakosa uaminifu, wanashindwa kutoa. Leta
Assalamu alaikum warahmatullah. Mimi Sheikh Saibu niko hapa kwamba mimi nina nyumba 3, 4, 5, nina wake 4 pamoja na watoto. Nimejiunga kwenye wasia na kila mali nimeiweka, baadaye Mungu kanichukua na sijalipa hata senti, na bahati mbaya mkaja au taratibu zote za kijamati zikapatwa, lakini familia yangu ambayo niliacha wakaacha kutoa, au inakuwa kuweje pindi inapoonekana kwamba wameacha kutoa?
Mungu ana mizani yake. Wewe mwenyewe kwanza unatakiwa utoe, sema hujatoa hilo pia ni nani. Lakini viko vitu vingine ambao wewe umeacha wasia kwamba hivi lazima vitolewe katika jumuiya. Sasa wale wakishindwa kutoa, wewe huna lawama, lakini unatakiwa utazame mazingira yote, unaacha nyuma watu wa namna gani. Kama wewe unajua kabisa kwamba hao wameshatia shaka hawatatoa, alafu kaacha bila kufanya mpango wote, ni kwamba kama wewe umeruhusu wana nini, wadhulumu.
Wakati huo sasa na nyumba 4, 5, nikiuza nyumba moja naweza nikalipia haya madeni yote nyumba 4, nyumba 5, kama inaonekana kwamba sina hela ya kukomboa.
No, unaweza ukafanya hivyo kwa sababu ile nyumba zote bado ni zako wewe, hujamrithisha mtu yote wakati ule ni zako, na wewe una deni la Mwenyezi Mungu ambao unaona ni bora unilipe ili upate makazi mema kule peponi. Ni mpango mzuri, unauza nyumba moja unalipa madeni yote yale ya wasia wengine na nini, basi kunakuwa hakuna tena deni la jumuiya, unakuwa umeweka wewe katika nafasi nzuri. Hizo ni watu wenyewe watagombana.
Sawa. Na swali lingine, umedai kwamba kila unapokuwa umejiunga kwenye wasia, kila utakachokinunua unatakiwa ukinoti kwenye jamaati. Sasa sijajua, sijui ukinunua radio inoti, ukinunua TV inoti, ukinunua simu Inoti au kununua uwanja ndio unoti na mashamba.
Sidhani kama ni vitu vidogo vidogo, simu, redio, nini na kadhalika, lakini nategemea, nataka kama ukiamua kwamba nimenunua simu hii, wako watu wanaofanya hivyo, nimenunua simu hii milioni 1, ngoja nimpe Mwenyezi Mungu 100,000, itakuwa si mbali, ingawa huja nani hii, lakini vitu ambavyo vile rasilimali, nyumba, gari, shamba na nini, ziko rasilimali zenye kuhamishika na zisizohamishika. Sasa ni kwa mfano, si mbaya, inategemea na takwa yako, kwa sababu unanunua vitu. Kwa mfano unaweza kuwa umetoa michango, umeshatoa mchango, ulichobaki ukanunua kitu fulani, ukanunua nguo, ukanunua nini, hivyo haviingii tena, kwa sababu umevinunulia katika mali ambayo tayari wewe umeshaitolea nani hii. Lakini viko vitu vingine ambavyo vinabaki kama rasilimali. Unaponunua nyumba, jua kwamba lakini nyumba ile inakuwa ni rasilimali, inaingiza kipato. Nyumba unaweza ukapangisha, inaingiza kipato. Shamba lina produce, linazaa mimea na ni kile ni kipato, inakuwa ni tofauti na nguo ambayo wewe unaivaa mwenyewe au viatu au nini na kadhalika. Unaona bana, iko gari ambayo unaweza ukaitumia wewe, ambayo bodaboda nini, daladala kadhalika, basi na nini hivyo vitu. Unaona bana, sasa hiyo ni rasilimali ambayo inaingiza kipato, ina income. Kwa hiyo hivyo vitu ndivyo kwa hakika unatakiwa uorodheshe na ufahamishe na gharama yake ni kiasi gani. Unaweza ukavilipia wakati wa uhai wako mwenyewe kwa njia kama hiyo umeeleza, au kama unaamini. Wako wengine watoto wazuri, kwa mfano dada Radhia, watoto zake wameamua kulipa tena kwa mishahara yao wenyewe. Kwa dada yetu alikuwa na nani hii, mama yetu alikuwa na nani hii, na deni kiasi hichi la wasia, alipoambiwa tuseme tutalipa. Kwa hiyo kutoka kwenye mishahara yao wenyewe wamelipa. Kwa hiyo inategemea na wale ambao kama unawajua wale hawana tatizo, hawana matatizo, lakini kama unahisi wakati unajua ni fulani ili litafuna. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo njia nzuri ni pale unaponunua mali kama milioni 2 basi utoe 200,000 bado mapema, ili usidaiwe moja kwa moja. Sasa nashindwa kuelewa sasa, unaponunua hii mali itanotiwa kule au itakuwa hautonoti kwa sababu tayari umeshalipia?
unaponunua mali kama hiyo nyumba, wewe unatoa taarifa kwenye ofisi ya wasia kwamba mimi nimenunua nyumba hii, thamani yake kwa sasa ni kiasi hichi, bwana na noti ambayo natakiwa nilipe milioni 10, hizi hapa nimelipa, unapewa receipt na certificate, basi unakuwa umeshamaliza.
Sasa tuko aina mbili sasa hivi. Mimi nanunua uwanja labda milioni 10, uwanja ule labda nimelipia, nimekaa muda mrefu, nimejenga nyumba ni milioni 30. Hapo panakuweje sasa? Nalipia tena ile milioni 10 au ile nilolipia milioni 10 ndio natosha?
Umenunua kiwanja, kile kiwanja kimekuwa ndio rasilimali yako ambayo umekwenda kuiandikisha, si ndio? Umekilipia au bado hujakilipia?
Nimelipia kabisa kumalizia.
Umekilipia. Kile kiwanja huna deni nalo.
Nikijenga nyumba
Sasa ukijenga nyumba, nyumba inakuwa kitu kingine. Kwa rai yangu, ingawa sina jibu la moja la nani, lakini common sense ukitume inakuambia kwamba nyumba sasa ukijenga ni rasilimali nyingine. Nyumba ina income yake. Nyumba ile unaweza ukapangisha kina nini. Sasa ile nyumba inakuwa ni kitu kingine. Lakini hili swali nadhani tunaweza likaenda likaulizwa katika ngazi za mbele zaidi, lakini jibu langu la haraka linakuja ni hivyo kwamba nyumba ni kipato, unaingiza kipato nyumba. Unaweza ukapangisha. Bana, ile inakuwa ni rasilimali. Ile nani, ile kwanza ulipewa, Mungu alikupa wewe kiwanja. Umetolea. Akakupa wewe nyumba. Sikakupa Mungu ile.
na
Sasa tolee naye Mungu sehemu yake. Akakupa uwezo, umejenga nyumba.
Naweza akakupa tena kiwanja kingine, unaweza kukupa gari ukalifanya transport kutoka hapa mpaka Kigoma, luxury. Watu wakawa wanaacha train wanaingia kwenye basi lako.
Sawa, kama ni gari ya kutembelea unailipia wasia.
Sasa kama gari ukitolea tena inaingia katika hali kama hiyo kwamba unaitizama gari ni rasilimali yenye kuhamishika, na kule katika nani tunaambiwa kuna rasilimali za kuhamishika. Kwa hiyo nadhani hata gari utalipia, si fedha umepata, umenunua gari akakupa Mwenyezi Mungu, sasa mtolee, umshukuru Mwenyezi Mungu, sawa eh? Okay.
Swali kama kuna swali mwingine, muda bado kidogo sana.
Asalamu alaykum. Mimi nina swali moja tu. Kwa mfano nimepata fedha kwa mara moja, tuchukulie milioni 110. Zile fedha katika inayotakiwa nilipie, mimi nikalipia kabla sijaifanyia chochote. Ile iliyobakia nikainunulia nyumba. Swali, ile nyumba niliyoinunua kwa sasa baada ya kuitolea fedha kabla sijaifanyia chochote, inatakiwa niilipie tena ama ile inakuwa clear?
Sasa nyumba, maana hivi vitu vyote vinaingia tu kwenye taka, viko vitu vingine ambavyo vinakwenda kwenye kanuni, na kwa sababu wewe umelipa mchango, umeshatoa mchango wako wasia, inakuwa sasa na yule mtu ambaye amenunua kiwanja kishalipa, ameshalipia kile. Sasa hela zako hizo zimezobakia, umeamua wewe kujenga nyumba au kununua trekta au kununua nini. Sasa hivyo ni vitu ambazo vinaitwa mali zisizohamishika au zenye kuhamishika. Bwana, mimi naona hizo zinatolewa michango,